Wanaowasaidia. Sasa katika uwajibikaji, nani anawajibika? Viongozi wasikwepe wajibu, tusikwepe wajibu. Na nikisema viongozi na mimi nimo. Wao ndio hukabidhiwa dhamana ya kushughulikia umaskini, rushwa, ufisadi na kadhalika. Viongozi wanaochaguliwa katika chaguzi zote zile za mwanzo na katika huu uchaguzi wa mwezi huu Oktoba 2015 ndio ambao awali waliwahi kukabidhiwa dhamana ya uongozi, na baadhi yao ndio leo wanaomba nafasi za uongozi ili wasaidiane na wananchi kusimamia mambo yote ya wananchi. Kwa hiyo kukubali kuwajibika ndiyo badiliko la msingi linalotakiwa sasa. Kujaribu kukwepa uwajibikaji ama kwa kiongozi binafsi ama kwa uongozi wa pamoja, hasa katika ngazi ya taifa, ndiyo dalili ya hakika ya kukataa mabadiliko. Falsafa ya uongozi inasema kuongoza ni kuonyesha njia. Ili kuongoza ni lazima kuwa mbele na kuonyesha mfano, na kiongozi mzuri ni yule anayeonyesha njia. Tujifunze basi kujua wananchi wanataka nini, iwe ni rahisi kuwaongoza. Mapungufu ya juzi, jana na leo katika kuwahudumia Watanzania ili waishi maisha bora yenye heshima, uhuru, usawa, haki katika mazingira ya amani, umoja na utulivu na mshikamano yanatokana na mapungufu ya viongozi mmoja mmoja na katika umoja wao. Uwajibikaji katika mapungufu haya ni wa viongozi, wala sio kwenye kitu kisicho na sura au kisichoshikika kiitwacho chama au serikali. Ukiwaona watu wanawaomba wananchi ridhaa ya kuongoza, wanafanya kila jitihada ya kukwepa wajibu wao binafsi au kwa kundi lao la uongozi wa pamoja, usiwaamini kabisa. Tabia hizo ni za wazazi walioshindwa kuwalea watoto wao kwa misingi ya malezi mema. Wanayo tabia ya kutafuta wachawi. Viongozi wa aina hiyo huenda hawatufai. Watavunja amani, umoja na mshikamano wa taifa kwa sababu watakwepa wajibu na kuanza kutupiana lawama. Kukubali ukweli huo, tarehe 29 Julai mwaka 85, wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipolihutubia Bunge la Jamhuri kwa mara ya mwisho akiaga, alitoa taarifa ndefu sana yenye kina na ukweli wa kiwango cha juu kabisa. Aliyataja matatizo yote ya msingi pamoja na yale katika ardhi, kilimo, afya, elimu yaliyokumba taifa wakati ule Disemba 9. Alitaja pia sababu ya msingi wa matatizo hayo. Alisema, na nukuu, haya matatizo hayo hayatokeni kwa sababu ya kukosa siasa safi, lakini kwa sababu ya kushindwa kutekeleza siasa yetu. Agizo la ujamaa vijijini, anaendelea, agizo la ujamaa vijijini na siasa ya kilimo lililofuatiwa na mkutano Mwalimu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya umwagiliaji maji, alitoa mfano. Maazimio yote hayo yalitaka matumizi ya mbinu na taratibu za kisasa na kutilia mkazo zana zisizokuwa ghali sana na matumizi ya ujuzi na uzoefu uliokuweko katika sehemu fulani za nchi. Na tumetombewa wakati wote kwamba sehemu kubwa sana ya matatizo ya chakula na ya biashara inategemea jasho la wakulima. Lakini anaendelea, badala ya kuwasaidia kutumia maarifa hayo na mengineyo, sisi tumewahutubia, labda kama anavyofanya sasa. Tumeshindwa kuwapa watu wetu ama utaalamu ama hizo zana rahisi wanazozihitaji, na tukatumia rasilimali kidogo sana. Maneno hayo, kushindwa kutekeleza siasa yetu, Tumejenga tabia na huruka ya kuwahutubia wananchi wetu badala ya kuwapatia utaalamu, zana za kisasa za kilimo, kuwapa ardhi ya kuwalimia, kukwepa mipango ya kilimo ya kisasa na umwagiliaji, kujenga viwanda vikubwa na vidogo na hasa vile vya kusindika mazao ya wakulima ili kuongeza thamani ya bidhaa hizo za kilimo. Hili ni tatizo la uwajibikaji na kukubali ukweli kuhusu uwajibikaji. Sote au wengi wetu, viongozi waliopita na waliopo, tumekuwepo kwa miaka 54 ya uhuru wa nchi yetu. Ukiondoa vijana wa miaka 18 iliyopita na wananchi wengi ambao wamekuwepo, viongozi wengi wa vyama vya siasa na hasa CCM na CUF wamekuwepo na bado wapo. Nani anamlaumu nani? Wale wote waliokiongoza Chama cha Mapinduzi na wale waliotoka awali au kufukuzwa au waliotoka sasa na watakaoendelea kutoka baadaye hawakuwapo? Tukubali ukweli, tulikuwepo na mimi nilikuwepo. Tulishiriki maamuzi na tulishiriki utekelezaji. Tunaponyosheana vidole tunataka kumsema nani? Rushwa na ufisadi umekuwepo kwa miaka mingi, kadhalika matatizo ya ardhi, elimu, afya, maji na kadhalika. Nani aliwahi kujiuzuru wadhifa wake kwa kutoridhika na utekelezaji ndani ya chama, vyama au serikali? Baba wa Taifa aliposema upinzani wa kweli utatoka ndani ya chama chake, alikuwa anakiri ukweli kwamba ndani ya chama hicho kulikuwa na tofauti za msingi kabisa kuhusu katiba ya chama, sera za chama, muundo wa jamhuri, serikali na utekelezaji wake na kadhalika. Ndiyo maana mwaka 1992 wakati wa kuanzisha mfumo wa vyama vingi, Baba wa Taifa alishauri kuwa isiwe dhambi au nongwa kwa kiongozi au mwanachama yoyote kuhamia vyama vingine. Alisema yafuatayo, na nukuu: kama nilivyokwisha kusema awali, tunazo tofauti za mawazo ndani ya CCM yenyewe. Wote hatuna msimamo ule ule kuhusu Azimio la Arusha na siasa yake ya ujamaa na kujitegemea na sera zetu mbalimbali. Wote hatuna maoni yale yale kuhusu uhusiano wetu na nchi za nje au jinsi ya kuishi na majirani zetu au Umoja wa Afrika au uhusiano wetu na nchi nyingine za kusini. Wote hatuna maoni yale yale kuhusu mabenki ya kigeni au kuhusu mashirika ya umma kwa jumla au jinsi ya kuendesha elimu au afya au kilimo au jinsi ya kuendeleza sayansi ya teknolojia au hata jinsi ya kushughulikia majambazi na kadhalika. Tofauti hizi, aliendelea, zimo ndani ya chama na nje ya chama. Mara kwa mara, kama nilivyokwisha kusema, kujadiliana ndani ya chama kuhusu mambo hayo. Mara nyingine huwa tunaoneana haya na hatuyazungumzi, lakini kamwe hatugombani kwa sababu ya tofauti hizi za mawazo. Kama naendelea, katika katiba ya Tanzania ingekuwa inaruhusu wakati huo, alikuwa anasema, mimi nina hakika kabisa sisi hawa ambao leo tumo ndani ya CCM tusingekuwa katika chama kile kile. Tumekutana humu kwa sababu hatuna mahala pengine pa kwenda. Kuukataa ukweli huu au kuuonea haya si jambo la maana hata kidogo. Ni sehemu ya historia ya chama chetu na nchi yetu. Ni matokeo halali kabisa ya kuwa na chama kimoja chenye nguvu na kinachopendwa na wananchi muda mrefu.